Ndugu zangu vijana na wananchi, tukiangalia mfumo wetu wa idadi ya watu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kundi kubwa ni wale waliozaliwa kati ya miaka 1960 baada ya muungano wetu wa mwaka 1964 na kuelekea miaka tulionayo sasa. Hii ni kusema kwamba idadi kubwa ya Watanzania ni wenye umri wa miaka kutoka 56 kuja chini mpaka wanaozaliwa sasa hivi. Hii ni hazina kubwa kwa nchi yetu na kwa taifa. Kwa kulijua hilo, serikali inajitahidi kuteua vijana kwenye vyombo mbalimbali vya maamuzi. Katika baraza langu la mawaziri, watu ambao wamenizidi mimi umri hawazidi watatu, hawazidi watatu. Wengi aidha wataniita dada au wataniita mama. Wengi ni wanangu, kina Umi na wenzao, na wamesimama hapa, mmewaona, wengi ni vijana. Tunafanya hivyo makusudi tukijua enzi hizi, chumi hizi, maendeleo haya ni ya vijana, watakayoyasimamia ni vijana. Lakini pia mfano mzuri huko kule Zanzibar, Rais wa Zanzibar ni kijana, na tulimpendekeza tukijua kwamba hii ni enzi ya vijana. Kwa hiyo vijana, tunaomba mjitambue kwamba nyinyi sasa ndio wenye maono ya nchi hii sasa hivi na baadaye, na mwelekeo ni huo. Lakini pia wakuu wa mikoa waliokuja hapa mmewaona, wengi ni vijana tu. Hakuna mkuu wa mkoa pale ambaye unaweza ukamwambia shikamoo baba, hakuna. Wote ni vijana. Karibuni nimeteua marasi, ni vijana wa Kinangusa, wote ni vijana. Lakini pia kuna mkeka wa ma DC utakaotoka karibuni. Nataka kuambia wote ni vijana. Kwa hizo ndizo fursa mlizo nazo vijana. Ingawa baadhi yenu tunapowapa fursa hizi mnakwenda kufanya mnayoyafanya na mnatuangusha. Kwa hiyo niombe sana vijana wanaopata fursa hizi wende wakatumike, wakalitumikie taifa hili kwa umakini na kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu vijana sasa ndio wanaoendesha taifa hili. Sisi viongozi wenu kazi yetu kuonesha njia, vijana wapite na muendelee na safari ya maendeleo, lakini pia kulilinda na kuliendeleza taifa hili.